Waje kujiandaa kwa ajili ya siku ya Jumapili. Kwa hivyo tu naomba tu kwa heshima, kama mtoto wako katika umri huu, basi ni vyema uweze kuhakikisha kwamba pia anaweza kujiunga na wenzake ili kuja kumtumikia Mungu. Tuwapigie tu makofi mazuri watoto wetu wanapoenda kujiandaa kumwimbia Mungu ili nasi tuweze kubarikiwa pamoja. Karibuni watoto wetu, karibuni.
Ndio habari. Wako wanasema sasa tutaisuluhisha, na wao wanasema hiyo maneno tumeyamaliza.
Tuwapatie microphone tafadhali. Watu wa mitambo tuweze kupatia microphone ili waweze kumtumikia Mungu.
Kumwambia enda suluhisha matatizo yako. Kwa hivyo pia wewe nami tutafute nafasi kwake na mwana atamjua Mungu. Kama Mungu aliwasaidia wana wa Israeli wakavuka pale bahari ya Shamu, wewe nawe.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni Juni, nawasalimu kwa jina la Yesu. Tutatulia hapana, leo tutatoa story kwa Bible. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna memory verse, tutawapia story kwa Bible, alafu na Mungu atubariki.
Praise God. Praise God. Praise God as well. My name is Justina Nyete School. Yesu alimtuma Noa aende akatengeneze safina. Noa akaenda kutengeneza safina. Marafiki zake akaja akamuuliza, "Noa, unatengeneza nini?" Noa akamwambia, "Natengeneza safina." Marafiki zake wakaanza kumcheka. Noa alipomaliza kutengeneza safina, Mungu akaleta mvua. Hao wenye walimcheka Noa, hao marafiki zake Noa wenye walimcheka, Mungu akaleta mvua, wakaanza kufa na maji. Asante.
Tumpigie makofi mazuri Justina, wapi makofi? Amen. Amen.
Praise God again.
Amen.
I have a story. Daniel. Daniel alikuwa ni mtu wa Mungu, anamjua Mungu, na hao rafiki zake ilikuwa anatengeneza kama sanamu wanaabudu. Sasa siku moja rafiki zao wakatengeneza kichombo ilikuwa wanauabudu. Sasa Daniel alikuwa hawaabudu. Daniel alikuwa kama saa sita anauabudu. Sasa hivyo siku ya kwanza hao rafiki zake wakisikia Daniel anaomba, siku ya pili Daniel anaomba, wakaenda kumwambia King Nebukadnezar Daniel anaomba. Sasa King Nebukadnezar akasema Daniel atupe kwa tundu la simba. Akatupwa kwa tundu la simba, akatupwa kwa tundu la simba kama siku 3, wakafungua, kumbe Daniel bado hajakula. Sasa vile amekula, vile bado hajakula, wale rafiki zake Daniel vile alimsikia ame.
Praise God.
Tupige makofi mazuri. Amen.
Praise God again.
Amen. Amen.
My name is Napet From Story for Adam and Eve, inatoka kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 8. Inasema hiyo story ya Adam na Eve. Adam alikuwa anaishi kwa Eden. Hasa Mungu alikuwa amemuumba Adam, akiumba mnyama anamuuliza huyu anafaa aitwe nani? Anasema huyu kama ni mnyama anamuita, kama ni paka anaitwa paka, kama ni jibwa hivyo. Siku moja Adam alikuwa anatoka kutembea, akapewa usingizi mzito, akalala sana. Mungu akachukua ubavu wake akamtengeza mwanamke, akamuuliza huyu je, anafaa aitwe nani? Akasema huyu anafaa aitwe mwanamke. Haya, akaambiwa na Mungu wakule matunda yote, lakini tunda la katikati wasilikule. Wakaitikia wakasema sawa. Adam alikuwa ameenda kwa safari zake kuuliza kama huyu ni mnyama hivyo. Hata yule Eve naye pia alikuwa ameenda tembea, yule shetani akajigeuza kwa umbo la nyoka, akamwambia Eve, Mungu alisema msikule hili tunda, lakini mkikula mtakuwa kama yeye. Yule Eve akasema Mungu alisema tusilikule, tukilikula tutakufa. Akasema aliwadanganya kwa sababu eti mkikula mtakuwa kama yeye. Yule Eve akaliangalia linavutia, alafu akaliuma, akasema ni litamu, akampelekea Adam. Adam akasema hili tunda Mungu alisema tusilikule. Yule Eve akasema Mungu alisema tusilikule kwa sababu tukilikula atakuwa kama yeye. Akalikula.
Walivyolikula wakafunguka macho, wakajiona wako uchi, wakachunga majani wakajificha. Wakasikia mtu anakanyaga pale kwa lile Eden, akaitwa Adam, Adam. Akasema naam. Uko wapi? Akasema niko hapa nimejificha. Akaambiwa kwa nini ujificha? Akasema niko uchi. Akaambiwa nani aliyekwambia uko uchi ama ukula lile tunda? Akasema ni huyu mwanamke hapa alinidanganya, akasema eti tukikula tutakuwa kama yeye. Wakaambiwa tokeni nje, wakatengezewa nguo ya ngozi ya wanyama. Alafu walivyotengezewa wakafukuzwa kwa lile Eden, kukaekwa malaika. Asante.
Tumpigie makofi mazuri. Mungu abariki, tuweze ku.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Niko na story.
Iwe ya mwisho tafadhali.
The three Hebrew men. Sasa mfalme alisema waabudu sanamu. Sasa watu wengine walikuwa wamepiga magoti, walikuwa wanaabudu sanamu. The three Hebrew men hawakuabudu sanamu. Mfalme akasema kama mwabudu sanamu mtaenda kwa shimo la moto. Three Hebrew men wakaingia shimo la moto. Mungu akatuma malaika. The three Hebrew men hawakuchomeka.
Tumpigie makofi mazuri. Haya, tuweze kuingia katika nyimbo, tuweze kuingia katika nyimbo.
Baba na mama wamenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Oh, na sasa ni zamu ya Yesu.
Na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Oh, na sasa ni zamu ya Yesu.
Na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Tuwapatie makofi mazuri wanapoenda kutoka. Wapigie makofi mazuri Sunday School Junior.
Na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Na sasa ni zamu ya Yesu.
Na sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama amenilea mimi, na sasa ni zamu ya Yesu.
Tuongezee makofi mazuri Sunday School Junior. Karibu.